Kweli.
So ninapoposti vile it's like yani bana, yani kuna vitu fulani vinakuwepo, kuna sometimes it's good, lakini kuna muda mwingine sio sawa sana.
Mm. Na ni na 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 hayo machakula unakuta yule mtu kweli yale yote anayala au kwa kupiga picha manake.
Sasa mara nyingi sana always inakuwaga sio ni picha tu.
Okay.
Unaweza kukuta hata hajakinunua yeye. Yaani kukuta labda ndio tupo pale nimepiga picha, lakini aliyelipia bili kila kitu ni mtu mwingine.
Eh. Mm. Na kuna msimu fulani nilikuwa naona kwenye hizi safari, yani watu wengi wanaposti vidirisha vya ndege sana.
Eh.
Kila siku kidirisha, kidirisha, madirisha madirisha sana.
Ndio maana nasemaje,
Eh. Mm.
tusijaji sana maisha ya watu, lakini ni kila mtu kile ambacho kuna mwingine amekuwa hajawahi kukifanya.
Yeah. Sawa. Yeah, ni kweli.
Ya, ukisema uanze kuposti picha za ndege, kuna kama ni ndege, kuna wengine tumepandaga sana ndege.
Mm. Eh, unaweza ukawakera zaidi watu.
Yani ndege ni kitu cha kawaida sana. Yani ni kitu ambacho yani hata sio cha kumtambishia mtu.
Okay. Sawa.
Lakini kwa sababu ya maisha sasa hivi, utandawazi uliopo, it's good kwa mtu anakuwa ni sehemu ya furaha yake.
Mm.
So yani huwezi kumlaumu mtu kabisa.
Sawa sawa. Walter Chilambo, umekuwa unaandikia watu wengi, lakini pia uimbaji wako umekuwa sehemu kubwa sana. Yaani hata mtu mwingine akiimba hivi, unajua huyu ni Walter. Sawa. Sasa nataka kuna jambo ambalo la muhimu sana kwenye swala la kuandika na kuimba. Yaani kuna mwingine anaimbiwa. Yaani wewe sauti yako Walter iko kwenye wimbo wa mtu fulani, alafu tu iko fresh tu, yani anaimba, yani alafu ni sauti yako. Mimi kuna nyimbo nazipokea na sasa, yaani mtu ananiambia eti yeye, kama namsikia
Nasikia backup chini hapo.
backup chini, au hawawezi kuzitoa zile wakaimba wenyewe, au inakuwa ni nini kitaalamu? Mimi labda mimi sielewi, ila nakusikia kwenye nyimbo nyingi sana.
Ni kweli, lakini unakuta mtu hicho kitu labda labda backup zile hawezi, au sauti yake labda haijai.
Eh. Mm.
Kwa mfano hata mimi mwenyewe kuna nyimbo zangu zingine utasikia sauti za kike huko, utasikia sauti ila saa nyingine unakuta huwajui ni wakina nani.
Okay. Okay. Hilo limekaa kitaalamu sana. Nataka wale ambao hadi verse kabisa. Kuna watu wana nyimbo ambazo yani hajaimba yeye kwenye kwaya, kwenye masolo. Yaani mtu yani kashika kabisa mic, sio yeye. Hiyo unaweza.
Huko tuwaache kaka.
Ah, no, kwa sababu
Kuna namna ya kutafuta ugali.
okay, anyways tuache. Lakini kiukweli mimi binafsi mnanikera. Yaani wewe unaniimbia mimi nawajua kila mwimbaji sauti yake naijua.
Inakuwa.
Unaimba namsikia kabisa po.
Wewe unaona kwa sababu mbona kama namsikia fulani huyu.
Hapo umetulia kabisa unaalikwa Singida. Sio wewe. Church breakfast.
Muoneni huruma ndugu mtangazaji anapoingilia maisha ya waimbaji, tutamtukuza.
Hamna shaka jamani, tafuteni ugali, lakini yote kwa yote cha kuimbiwa. Unaimbiwaje? Na tamani kuweza kujua kwa sababu wote hata tukiwa nje ya kamera ama nje ya mic huwa nakuuliza sana masuala ya live recording.
Kweli, kweli, kweli.
Mimi sauti yako naiona huko sana na unaweza ukafanya chochote kwenye ulimwengu kuhusu live.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini Walter tuko umeanza kufanya gospel, kwa nini ufanyi?
Oh.
Eh? Inakuwaje? Kwa nini ufanyi?
Kwanza ngoja nikujibu kifundi kidogo.
Okay.
Mimi nimetoka kwenye mashindano ya uimbaji.
Yes.
Hauwezi kutoka kwenye yale mashindano na kuwa winner kama hauwezi kuperform live, kama hauwezi kucheza na instrument.
Ni kweli. Mm.
Mimi ni mtu ambaye si mkurupukaji sana.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya sana muziki mzuri, lakini sipendi kufanya mkumbo kwa sababu nawaona wote wanafanya.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia mimi napenda kwenda na details, yani amini napenda sipendi kufanya kitu kama sisikii ndani yangu.
Mm. Oh yes.
Yaani kama ndani yangu sisikii kufanya hicho kitu, hata unisukume vipi nitaenda kusikiliza tu.
Okay.
Yes. Pia sipendi kufanya hicho kitu kama sijajipanga.
Sawa sawa.
Sipendi kwenda kufanya live recording sija invest kwanza.
Mm. Okay.
Natamani nifanye investment ya kutosha, akaunti yangu inasoma vizuri, nisisumbue wapigaji, nisisumbue backup wangu, wavae vizuri, ifikie hatua pia nisisumbue watu kwa jamani nisaidieni, jamani mambo yakamilike.
Ndio. Okay. Mm. Mm. Okay.
Hapana.
Sawa sawa.
Unapofanya live recording unahakikisha umeandaa.
Mm.